Ndugu zangu, nafikiri wiki iliyopita tulipatwa changamoto mtaani kwetu. Kuna mwananchi mwenzetu aliunguliwa na nyumba. Kwa bahati mbaya gesi ililipuka, na Mungu saidia, mtoto alikuwa ndani, lakini baadaye kama Mungu kazi yake unavyojua, alimtoa mtoto ndani. Mtoto katoka anacheza na mama nje, kumbe huku ndani gesi ishalipuka, nyumba ikaungua moto. Kwa bahati mbaya usiku ule tulikwenda, lakini hatukupata chochote, vitu vyote vilikuwa vimeteketea ndani. Ni masikitiko makubwa kwa wale ambao tuliingia pale tuliona. Sasa baada ya kuwa tumebaini, tulifika pale tena, mimi nimechelewa. Kwa kweli ilikuwa ni masikitiko makubwa sana. Godoro zimeungua, vitu vimeungua. Tukakuta balozi ndo anahangaika kutafuta nyumba kwa nyumba, mwenye chochote, wapi tutapata neti, watoto hawana pa kulala. Lakini yeye mwenyewe akawa ametafuta ndugu na jamaa, marafiki wamsaidie hata kibanzi cha godoro apate watoto kulalia. Tunachomshukuru Mungu tu ni kwamba watoto walinusurika. Kwa hilo mimi kwa kuguswa na kutambua matatizo haya yanayotokea, nitampatia leo mchele kilo 20, nitampatia mahindi debe moja, nitampatia na shilingi 50,000 kwa ajili ya kushika popote. Kwa hiyo kwa wale wananchi ambao wanaweza kuwa na chochote, 1,000, 2,000, 500, usisite kumsaidia. Matatizo haya ni ya wote, na ukitaka kujua ni mazito ya kukute. Kwa yoyote ambaye atakuwa na chochote anaweza kumshika ndugu yetu mkono ili na yeye akaanze upya. Hata vyombo vimeungua, ndoo zote zimeungua, yaani kikubwa tu hata nguo za kubadilisha walizonazo ndo zile za walizonazo. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kuwasaidia afike tu nyumbani awasaidie. Hili ni janga la kimtaa, kwa hiyo tunalishika kama mtaa. Dadangu anasema na ndoo mbili za maji mpya atazileta pale ofisini kwa ajili ya kumsaidia. Naomba hizo ahadi mtendaji ziandike. Mkuu wa shule ananiambia atamletea nguo za kwake na za mke wake.
Wow.
Dadangu ananiambia ana ndoo ya maji ataileta ofisini kwangu kesho kwa ajili ya kumsaidia. Dadangu ananiambia ana ndoo tatu. Mbona mnataja majina? Njooni kwanza mlioahidi. Njooni mlioahidi ili tujue majina, maana yake anaandika tujue ni nani. Wewe andika jina, ndoo ngapi za maji afu jina. Andika. Ndoo tatu pia za maji tumepata. Ananiambia kesho ataleta nguo kwa ajili ya mke. Sasa mbona tunalalia tu kwa mke? Wanaume na wenyewe mjitokeze. Mwalimu mkuu anasema yeye anapiga kote, ataleta za mwanamume mpya na za mwanamke mpya. Mama naye ananiambia ataleta gauni. Sasa mama anasema yeye ataenda kumtafutia mwanamume suruali na shati mpya. Pigieni makofi. Haya, na mabalozi njooni hapa. Sio mmekaa tu huku. Mje hapa na ninyi mseme. Mabalozi mje hapa. Alafu wakati huo mniambie pesa iliyopatikana ni shilingi ngapi. Balozi. Ehe. Basi ananiambia ataleta nguo za watoto na baba. Kwa hiyo wasiliane na balozi ujue watoto wako wana umri gani, alete nguo za watoto na baba. Haya.
Almasi njoo. Mama ananiambia ataleta visado viwili vya mahindi, mpigeni makofi.
Mimi nafikiri mwenyekiti, ningeomba namba yake alafu nitamaliza.
Haya, yupo hapo Balozi Ali. Ehe.
Mimi nilikuwa nimeshatoa lakini pia nitatoa zaidi, siwezi kusema hapo.
Nataka mseme. Yaani hiyo mliotoa mlitoa huko, nataka mseme.
Nitanunua nguo za baba.
Taleta nguo za baba. Sasa ndugu zanguni, niombe kitu kimoja. Vitu vyote hivyo vije pale ofisini. Sawa? Vikishafika, mchungaji, nitawaomba kufika nyumbani kwa huyu bwana, ile kamati ya amani, mkapige maombi na akabidhiwe hivyo vitu vikiwa ndani ya mikono ya maombi. Hapo vipi? Kuna wakati tunaweza tukaishi kwenye nyumba tukasikia matukio, kumbe tunaishi na vitu ambavyo si roho za kawaida. Nawaambia ukweli, unajua kuna vitu wakati mwingine tusidanganyane. Sasa na mimi nimelelewa kiimani. Yaani unajua unaweza ukawa unapata misukosuko, kumbe kuna msukosuko huko nyuma mgongoni kwako. Ukikaa ndani au umelala unakuzomea. Naambiwa imepatikana shilingi 55,000. Dada umejuaje? Kwa hiyo na pesa tuliompatia mimi imekuwa shilingi 105,000. Tafasiri yake ni nini? Mungu akawabarikini ninyi nyote mliotoa na ambao mjatoa, ila tu ulikuwa na moyo wa kutoa kwa kuwa huna hujatoa. Mungu akuongoze. Hii ndio umoja na ujamaa. Yaani hatuwezi kupendezwa tukipigiana tu makofi wakati shida tushikani. Hapo vipi? Sasa hii ndio mchango halali, tumetoa halafu hatujara.
Kabisa.
Sijui tumeelewana? Yaani hii ndio thamani sasa ya mchango huu. Hii ndio pole ambayo Mungu anaipokea. Yaani umetoa kwa moyo na hutaki kuiuliza inaenda kufanya kazi gani, kuliko kile unachokitoa alafu unaanza kukipiga kamera tochi, kinaenda wapi hiki? Kwa sababu gani? Nikishaona mwili umeanza kuwa mzito tu, naanza kufikiria leo naanzia EAGT, kesho naingia KKT, kesho kutwa itakuwa Ijumaa nitakuwa msikitini, nikitoka naenda pale PAG, nikitoka kuna nani FPCT. Yani unatembea makanisa yote, ukipigwa pale sasa na kumbe naenda kuskani mwili huko sawa. Hey, pale tunakwenda kuskani mwili. I say ni vita. Utawala ni vita, sikudanganye mtu. Unaweza ukaa hata uliokuwa nao wako nyuma yako ndio wanakusaga kila siku. Unaweza ukaa wale wale wanaokuambia hapo umefanya vizuri, kumbe ukitoka wanasema tunamdanganya ili haribu. Sasa ili usiharibu, upate hekima, tembea ukaskani mwili. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikaa niko kanisani, anapigwa maombi pale, afu nasubiri nione kiungo gani kinatetemeka, nijue kumbe tatizo liko hapa. Sasa ninyi mnafikiri mimi nimekuja, kumbe nina yangu na skani mwili. Hata ninyi sasa niwaambieni, ukitaka uishi vizuri, wakati mwingine pale kanisa unaloabudu usizoee kwenda pale pale, siku nyingine chepuka kidogo. Yawezekana wale wameshafunga, mchungaji wako pale haoni, hakuoni unateseka. Nenda kwa mwingine ambao hamjui, chepuka, utajua kumbe hapa nishapigwa pale, mchungaji hajaona hapa. Lakini usimuhame, si umeshajua tatizo. Kwa hiyo namwambia mchungaji, sasa hivi naona unioni, tembelea nyumbani kwangu. Akifika pale akifyatua vimbora, mambo yanaibuka, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mchungaji, nitaambatana na ninyi kwenda kwa ndugu yangu Juli. Unaweza ukapewa sadaka lakini kaja na mazito. Unaweza ukapewa kitu lakini kikaja na kitu. Unaweza ukapewa kitu kikawa ni sehemu ya kufungua milango yako ya kupata kitu.
Au vipi? Na hii kumweka Mungu mbele ndipo inanisababisha kutokumwonea mtu katika hawa, kwa sababu sipendi kuwa mnafiki kwa Mungu. Na hii ndio inakuja tafasiri halisi kwamba Mungu ametaka niwe mwenyekiti, nitakuwa. Siku moja niliwaambia kwenye mkutano, hata wote waseme leo tunaenda kumchagua Rama awe mwenyekiti. Kama Mungu amefunga mlango wa mwenyekiti ndio mwisho. Wote wakifika kwenye karatasi watasahau jina langu, watampigia ambao Mungu anamtaka. Na msijilaumu, hivi imekuwaje? Wakati mwingine mapenzi mlionayo kwangu Mungu anajua yanaweza kuwa kilio kwenu. Yaani yale mapenzi ya kwenda kuwa yawezekana ikawa kilio, kwa sababu kuna janga Mungu ananiepusha nalo. Lakini hata ninyi wote msipotaka, na wote ambao wananizunguka wanaona wazuri kwangu, hata kama hataki, atafika mahali atasema yote kwa yote, mnyonge mnyonge, lakini haki yake mwachieni. Yaani hilo ndio litakuwa neno la mwisho, afu anapiga na tiki pa Majengo Na hii kwa imani hii inanitengeneza kujua kwangu mimi binafsi kwamba leo ni mwenyekiti, kesho sitokuwa. Yaani hiyo tu inanitengeneza kwa hivyo kwamba ulipo kesho yawezekana sio. Anza kutengeneza akili yako. Kuna mtu akishakupewa madaraka yeye anafikiri yeye ni bora kuliko wote. Kumbe ukisimama mbele ya watu wewe ni mpuzi na ni mjinga kuliko wote, ila wanakufumbia macho tu wanakuangalia. Ukigeuza mgongo anasema hili nalo si muda uishe tu. Lakini mimi nataka niwatengeneze ili kesho nisipokuwepo anayekuja kutaka kuvaa viatu vyangu aipate shikamoo. Yaani aipate heka heka kweli kweli. Kwa nini? Mtapima viatu kama tulivaa yebo yebo. Je, gambuti zake zinatosha? Sijui umeelewa? Lakini kwa sasa nasema mimi ndio mwenyekiti na sijatoka na nitakuwa mwenyekiti mpaka Mungu aseme imetosha. Au na nikwambie katibu, kwa mapenzi ya wana Majengo walionayo kwa kushirikiana, kwa mapenzi ya wana Majengo walionayo kwa kushirikiana, asitokee kiongozi yoyote kwa kutaka kuja kuonea au kuumiza mtu yoyote. Waache wana Majengo na uhuru wao. Hiyo sasa naomba sasa nikabidhi vitu kwa mkuu wa shule ili nikae nisikilize maoni machache, au sio? Mkuu wa shule, viongozi tusimameni tukabidhi. Tutakabidhi mchele kilo 100, tutakabidhi boksi la chaki, maharage kilo 40, tutakabidhi kalamu kwa ajili ya mafundisho ya watoto wetu. Karibuni, tunaweza kushiriki kwa pamoja. Tutakuwa na kalamu hizi ni kwa ajili ya kusaishia, alafu hizi ni kalamu zenu kwa ajili ya kuandikia. Uone wote sio kama tumekupa. Hizi ni kalamu za kawaida kwa ajili ya kuandikia. Kwa hiyo ni box, ziko box mbili. Naomba upokee kwa ajili ya kusaidiana na walimu wengine. Sasa tunakwenda kwenye chakula, si ndio? Yes. Hatuwezi kulea kizazi chenye njaa, si ndio? Ndio. Ili sufuria mwalimu, niliwahi kuleta vyombo hapa. Vikombe, nilileta sahani, lakini niliwaletea mpaka jiko la gesi vilipigwa hapa. Sasa kwa sababu shule ilikuwa bado haijaa mikononi mwa kujitegemea, sina shaka wewe si mwalimu wa hivyo. Kwa hiyo tunakukabidhi sufuria hili. Sufuria hili watoto wetu kwa ajili ya kupikiwa chakula. Na ikiwa panahitajika, ongea na mimi kuhitaji, wasisumbuliwe wazazi kwanza. Sawa? Haya ni maharage. Sasa hapa Isa uko wapi? Njoo.
Babu.
Haya ni maharage, ziko kilo 40. Zitawasaidia kwa kipindi hiki ambacho bado wazazi wanajikongoja kuleta michango yao midogo midogo. Kwa hiyo naomba mpokee kwa ajili ya watoto wetu kwa chakula. Sasa huu mchele hatuwezi kunyanyua, utabaki hapa hapa. Sawa? Huu ni mchele kilo 100.
Ni mchele mzuri, mchele standard kabisa. Tumenunua kwa bei ya 2500. Kwa hiyo ni mchele kilo 100. Kwa naomba pia nikukabidhi hizi, watoto watakuwa wanapikiwa, lakini nikuombe watoto wale wanaotawanyishwa kuanzia darasa la chekechea mpaka la sita watawanyishwe saa 8 ndo hao watoto wengine wale chakula. Wasije ikaonekana watoto wengine wanakula wengine hawana chakula. Kwa hiyo wale wakishaondoka wakaenda nyumbani, ndio hawa wanaobaki kushinda wapewe chakula. Na wale wazazi ambao wanatamani watoto wao wabaki tuition, wakirudi shuleni kama watahitaji na wao waongeze michango kwa kulisha watoto wanaobaki. Si ndio ndugu zangu eh? Sawa. Haya, asante sana. Mungu akubariki. Asante sana. Karibu. Nikasema tutatengeneza kengele nzuri ambayo si ya kufunga na magogo kama shule zingine zilivyozoeleka. Na tayari kengele hiyo tumeshaisimika, kengele hiyo ipo. Nafikiri baadaye tutakwenda hapo nyuma tutaiona. Naona kule dada zangu wanaiangalia. Tuna kengele tayari. Kwa sisi ambao tumesoma shule, nilikuwa nauliza jana wanafunzi kipindi tunaiweka kengele, shule uliotoka kengele ikoje? Wameikaliza chini kwenye tofali. Kimuuliza iko juu ya mti. Sasa sisi tukasema hapana, kengele yetu tunaijenga afu tutaitengenezea ngazi afu tutaipandia maua kidogo. Maana si ndio ya vipindi? Si ndio ya vipindi vya masomo? Sasa kwa nini tuwe na kibaya afu shule nzuri? Yaani kwa nini kengele ikae juu ya jiwe alafu iteleze mvunje mtoto miguu? Tunatengeneza kitu kizuri watu waje waige. Lakini tukasema kengele ikae pale pale kwenye mwamba wa majina ya kumbukizi. Na kipindi hiki mnapokuja kwenye mikutano, naombeni tuandike majina kamili, maana huo ubao umeshakatengemaa. Siku sio nyingi tunaanza kuandika majina. Tunataka nini unajua? Yaani ninyi wananchi, akija kiongozi yoyote asiulizwe na wewe ulichangia shule akasome. Yaani ukimuuliza na wewe umwambie kasome ubao. Majengo vipi? Akiuliza mtu hivi wewe unalinga hapa hapa kwako, mwambie bila kuogopa, mwambie kasome ubao, jina langu liko pale namba kadhaa. Sijui tumeelewana? Na wakati mwingine ninatamani sana kwamba tukiwa tunakuja kwenye vikao kama hivi, wakati usimwonyeshe mtu shida zako. Kuna wakati unatakiwa umwambie Mungu, kesho nataka nikanunue gari na mimi. Sijui umeelewa? Lakini kuna wakati ukimwambia Mungu mimi si wa kupata, utakosa. Hata sisimizi inaweza ikakudharau. Unajua kuna wakati unaweza ukaweka hata mguu chini, sisimizi akakupandia akajua wewe mwenzake tu. Sijui tumeelewana? Kwa sababu unamwambia Mungu mimi ni wa kusikitika, mimi ni wa kulia. Au sio? Lakini kwa kipindi hiki mimi niko madarakani, natamani wote tuonyeshe nguvu hata kama una. Katibu wangu anajua wakata. Mimi ni mwenyekiti kabishi sana. Kuna wakati sina afu najifanya ninacho. Wanaweza kusema wenye viti tunataka michango ya hivi na hivi. Shingapi katibu? Laki naambia katibu kesho kutwa tu mimi naileta. Nataka sitaki Majengo yaonekane wanyonge kiasi hicho. Unajua nikimwambia Mungu kwamba, nikimwambia mtu kiongozi nitaleta, njia nzima natoka kwenye mkutano naanza kujiuliza hivi ile laki naipataje? Nimtafute nani? Niende na nani? Alafu Mungu anasema nenda kwa fulani. Na kwa kuwa ni kwa sababu ya maendeleo ya wananchi, Mungu atamleta mtu sahihi na inafanyika. Kwa mfano, tulisema tunaleta kilo 100 za mchele. Mimi pale ofisini ukiangalia hakuna hela. Tunawalinda bure, kweli uongo? Mlishawahi kuchangishwa hela ulinzi? Tunawahudumia bure, kweli uongo? Lakini mchele tumepata. Mpaka hivi ninavyowaambia kilo 100 ziko hapa. Kwa nini? Siku ninasema mbele ya wazazi wote waliamini anaongea ni kiongozi wetu wa mtaa na vinatakiwa vipatikane. Nikikosa utasikia mwenyekiti naye huyo utapeli huyo. Kujaga kuipata sifa tu. Hatuji kutafuta sifa, tunakuja kutekeleza yale tuliyopewa na Mungu kwa wakati huu. Tumeelewana eh?
Na kama kuna mtu yeyote anafikiria Rama anatafuta sifa, njoo usimame alafu kanunue kilo 100 za mchele uone. Inahitaji moyo, inahitaji ujasiri, inahitaji imani ya nguvu. Na kama unafikiria hivyo, uje uwe kiongozi afu uanzishe mradi uone unavyobembeleza ofisi za watu. Kuna wakati hata kijana anakuzidi umri unasikia wewe mwenyekiti toka nje kidogo. Sio, umeelewa? Lakini kwa sababu unajua wananchi wa Majengo wananitegemea, unasema sawa bosi, nakusubiri hapa nje. Ukishapata vya kwako unavyopata, na ukija unasema hey, nimekukomoa, umenisumbua lakini nimepata. Sijui umeelewa? Majengo eh. Kwa hiyo leo tutakuwa na zoezi. Kuna kilo 100 za mchele na maharage kilo 40. Lakini kingine tutakuwa na zoezi la kukabidhi boksi la chaki na kalamu.
Hapo hapo nipende kutoa shukrani zangu za dhati dhati sana kutoka moyoni. Nakushukuru sana mwenyekiti kwa upendo wako. Watoto wa Majengo watakula, lakini pia watoto wa Majengo wameshapata afya kwa chakula tunachokipata kutoka kwa mwenyekiti. Lakini pia niwashukuru wana Majengo kwa mwitikio wenu. Yaani ni watu ambao kiukweli mna moyo. Kuna kipindi mnaacha mambo yenu mnakuja kutusikiliza shule tunasema nini. Lakini pia kwa kidogo mnachokitoa kwa ajili ya hawa watoto waweze kusoma ili waweze kupata elimu kwa utulivu zaidi. Kwa niaba ya afisa elimu wangu wa wilaya, afisa elimu wangu kata, ninawashukuru sana tena kwa mara nyingine. Yaani ninasema hivi, mwenyekiti, wewe ni rais wa Majengo. Sio tu mwenyekiti wa mtaa, sijawahi kuona. Nimepita mikoa mingi nikifanya kazi, nimekuja Mwanza, sijawahi kuona mwenyekiti wa namna hii. Kiukweli kabisa, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hakuna mwenyekiti kama Rama. Miaka 5 tena kwa Rama.
Majengo oye! Sasa kuna vitambulisho, swala la vitambulisho limeulizwa hapa. Ni kweli tulitangaza. Mtendaji, leta kile kibunda cha vitambulisho. Huu mkote umejaa vitambulisho vya NIDA. Sawa eh? Na vyote ni vya wakazi ninyi. Tukianza kusoma zimepangwa kwenye herufi, tukianza kusoma jina moja moja hapa tutakesha, si ndio? Sasa nachokiona, nikimaliza kujibu mtendaji atasoma majina yote. Alafu kesho asubuhi mtu atakuwa anakuja kuchukua vitambulisho, si ndio eh? Anatusainia, maanake kuna sehemu ya kusaini ukichukua kitambulisho. Na sisi tunarudisha. Au ikiwezekana tunaweza tukaangalia wapi panaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi, hata kama ni shuleni, lakini ni vizuri mkaja ofisini ili mpewe vitambulisho vyenu. Hapo vipi? Lakini nataka niwahakikishie, nataka tupambane na mkuu wa shule. Nataka nipambane na mkuu wa shule. Shule hii tunavyokwenda kufanya sherehe ya darasa la 7 hapa mwaka huu, matokeo yanapokwenda kutoka Majengo, tusiwe kwenye orodha ya kutamkwa vibaya. Iwe jasho iwe mvua, na viongozi wa dini tupige maombi mpaka maajabu yashuke hapa. Watoto wakashike namba 1 na si namba ya mwisho. Kwenye mahubiri mchungaji mnasemaje? Nataka ukawe wa kwanza na si wa mwisho, na ukawe kichwa na si, au sio? Kwa sasa tunataka tukawe wa kwanza Majengo na si wa mwisho, tukawe kichwa na si. Hiyo inawezekana? Haiwezekani? Viongozi wa dini watatujibu kama inawezekana au haiwezekani. Kwa wakati wao tutakuja shule. Shule hii tumeshapanga, mkuu kiongozi mkuu wa shule ameshasema, nafikiri tutapita kikao ili mwatambue walimu. Tutakuwa na kila darasa la kila dhehebu la dini. Baada kama ni Jumatano watoto wanapigwa maombi. Kama kuna mtoto kapewa kule vimikoba jamani, sasa shule msivilete jamani. Hivyo vimikoba mniwekee mimi ulinzi. Naangamia. Yawezekana kuna watu wananitwanga twanga huku.
Vile mnisaidie mimi vile vimbora vikija vya dini vikija hivi, kwa hiyo vyote natembea navyo, ina maana hata adui anatuogopa, au sio? Alafu watoto tunawaacha wanasoma. Hey, mimi najua Majengo, kuna siku moja niliwaambia hichi kimbora tuwekeze kwenye chakula kitoshe watu tu, kikaelekezwa, tulikula mpaka tukasaza hapa. Chakula kilitosha. Kwa hiyo wale ni marafiki zangu pia, au sio? Hey, si ni wa kwangu? Wa kwangu. Katibu tunasemaga hapa tunakaga tunasema oh, ushirikina serikali itambui. Tukianza kufika kwenye uchaguzi tu, mimi nimewahi kumshuhudia ndugu yangu mmoja hata jina alishindwa kutamka. Tumefika kwenye mkutano, mimi, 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 naombeni kura zenu, hata jina alishindwa kutamka. Kwa nini? Kamati ya ufundi. Jana Simba wamefanya kamati ya ufundi, mtu kapigwa 6. Kozi inasaidia. Ila niwaambieni, usiende kutumia kamati ya ufundi kutaka kuniumiza, utaumia. Kwa nini? Wale walioko Majengo watanisaidia, viongozi wa dini watanikinga na mwamvuli. Alafu wale wanyonge wanaodondosha chozi, wakidondosha chozi wakiwa kitandani, waafwa. Majengo